Yuboxtv.
Jeshi la Polisi mkoani Geita linawashikilia watu watatu wa familia moja kwa tuhuma za kumuua mama yao mzazi anayefahamika kwa jina la Milembe Lutubija mwenye umri wa miaka 70 kwa kumkata na vitu vyenye ncha kali kwenye mkono pamoja na kichwani, huku ikidaiwa kuwa chanzo cha tukio hilo ni kugombea mgao wa mashamba ya urithi ambayo hapo awali yalikuwa yakimilikiwa na mama huyo. Watoto wanaodaiwa kumuua mama yao ni pamoja na Jumbe Kifoda mwenye umri wa miaka 36, Doto mwenye umri wa miaka 34 na Lukina Kifoda mwenye umri wa miaka 30. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo siku ya jana. Amedai kuwa mauaji hayo yametokea usiku wa kuamkia Juni mosi mwaka 2022 katika kijiji cha Nyaruyeye, kata ya Busanda, wilayani Geita.
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tunawashikilia watu watatu wa familia moja, watoto wa mama mmoja ambao ni Jumbe Kifoda na miaka 36, Doto Kifoda miaka 34 na Lukina Kifoda na miaka 30. Hawa wanatuhumiwa kumuua mama yao mzazi mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 saa 7 usiku katika kijiji na kata ya Nyaruyeye tarafa ya Busanda wa Geita kwa kumkatakata na vitu vyenye ncha kali. Mama yao anaitwa Milembe Lutubija mwenye umri wa miaka 70. Huyu marehemu alikatakata na vitu vyenye ncha kali kichwani na mkono wa kulia na kupoteza maisha. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na jana jioni aliweza kuzikwa. Chanzo cha mgogoro wote huu wa kifamilia ni kwamba hawa watoto walikuwa wanamdai mama yao awagawie mashamba, awape urithi wa mashamba kwa sababu walikuwa watu wazima. Lakini mama akawa anakataa kwamba ameshawalea, ni jukumu lao wao kutoka pale nyumbani, na akawa amefukuza pale nyumbani kwao. Kwa mara nyingi wakawa wanamtishia kwamba atakuja kumuua kama hawezi kuwagawa hayo mashamba. Sasa siku ya kuamkia hiyo tarehe 1 ndio wakatekeleza mauaji hayo. Tumewakamata na tunawahoji na tunakamilisha upelelezi, tutakapokamilisha tutawapeleka mahakamani. Tunaamini maneno ya hawa watoto kama wamemuua mama yao, kwa sababu kwa uzoefu wa kanda hii ya Ziwa, mtu akitisha kuua huwa anamaanisha ukweli. Na mazingira ya tukio hili ni kama tunaamini hawa ndio wamefanya mauaji hayo.
Yuboxtv.